Kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Hata sisi vivyo hivyo, ikiwa mtu anayo imani inayoishi, mtu huyu atayapokea maonyo ya Mungu, atayapokea maonyo ya Mungu. Yale maneno ambayo Bwana ananena nasi, atajua kwamba yeye ni maonyo, na maonyo haya yanapaswa kufanyiwa kazi. Haya maonyo kuna hatua ya kuiendea, ya kuyafanyia kazi, ili kuweza kuona zile baraka ambazo Mungu amezikusudia kwetu zinaweza kutufikia, na hatimaye tukawa ni watu ambao tumebarikiwa. Lakini kizazi hichi hakitaki maonyo. Na tena kama wewe ni mchungaji unayeonya, watu ndio hawakutaki, watu ndio wanakukimbia. Maana kuna wachungaji wengine ukienda huko hakuna maonyo, wao ni habari ya kubarikiwa, wao habari ya kupokea na kuponya na kupona na nini, na ni uongo. Mungu hawezi kuweka nguvu zake kwa watu ambao hawatoi maonyo. Mtumishi yoyote yule wa Mungu, aliye mtumishi wa Mungu, aliyetumwa na Mungu, lazima katika kinywa chake kuna maonyo ya Mungu. Hiyo nakwambia kitu cha kweli. Unaweza kwenda kwa watu ambao hawatoi maonyo ya Mungu, lakini ujue watu hao imani zao ni mfu, na wanayoyanena yamekufa, na tena hayatokani na Mungu aliye hai. Mungu aliye hai kwa watu wake anaowapenda huwa anatoa maonyo. Maana Mungu, Biblia inasema kwamba huwa anamwadhibu mtoto wake anayempenda. Mungu huwa anamwadhibu, Mungu huwa anamuonya, anamkanya, hata kumpiga mtoto anayempenda ili aushiriki utakatifu wake Bwana. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa jinsi ambavyo Nuhu alipona, sio yeye tu, na kizazi chake na watoto wake. Watu wa nyumbani mwake Nuhu walipona, akaweza kukiokoa kizazi chake na watoto wake, watu wa nyumbani mwake namna hiyo, kwa sababu alionywa, akayapokea yale maonyo, akayafanyia kazi. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa hiyo watu wawili tunaweza kuwachukulia kama mfano wa watu ambao walikuwa na imani inayoishi, na tunajua miisho ya watu hawa kwamba ilikuwa ni miisho iliyokuwa mema. Ibrahimu aliitwa atoke katikati ya jamaa zake, ndugu zake, aende mahali asikokujua, lakini Mungu alimwambia kwamba anaenda kumbariki huko. Ukiangalia katika kitabu kile cha Mwanzo, mahali pale ambapo Mungu alimuita Ibrahimu akamwambia atoke, mahali pale Mungu aliye hai ambaye alitaka kumwona Ibrahimu akitembea katika imani iliyo hai, imani inayoishi, aliona kwamba isingewezekana Ibrahimu katikati ya jamaa zake, katikati ya ndugu zake, wazazi wake, babu zake, bibi zake na imani zao za miungu, alafu aanze kumpa maelekezo pale jinsi impasavyo kumwabudu Mungu na kutembea na Mungu. Ibrahimu isingekuwa rahisi, isingekuwa rahisi. Utaweza kuona Mungu mara nyingi anapokuwa na mpango na mtu, huwa anahusika sana kwanza katika kumtenga yule mtu mbali na jamaa zake na ndugu zake na watu wa kwake, wakati mwingine na rafiki zake, ili iwe rahisi huyo mtu kufundishwa sasa jinsi ya kuipokea imani inayoishi bila ya upinzani mkali ambao ungetokana na wazazi, ungetokana na ndugu, ungetokana na jamaa.
Ndio maana tunaweza kuona watu wengi ambao tumetoka kule tulikokuwa tunaishi kwa ndugu zetu, jamaa zetu na wazazi wetu, tumekuja mjini. Tumekuja mjini hapa, wazee wetu wa ukoo hapa hawapo. Ndio inakuwa rahisi sana Mungu kunena na sisi kwa habari ya imani inayoishi. Kwa nini? Wale wazee ambao wangetupinga, wale wazee ambao wangesema kwamba wewe unaiacha miungu ya kwetu, wale wazee ambao wangesema kwamba wewe unaiacha dini yangu mimi, wanakuwa hawapo. Mimi siku chache kabla sijaokoka, Mungu alichokuwa amefanya mahali pale ambapo nilikuwa nimefanya kazi zaidi ya miaka 10, alinitoa kwanza pale kazini. Nilikaa pale zaidi ya miaka 10, tena nikianza kazi katika uvulana wangu, nimemaliza tu shule nikiwa kijana, nimekaa pale miaka 10. Ghafla ndani mwangu nikaanza kupachukia pale mahali, nikasema hapa nimeshakaa miaka 10 sijaona lolote, naondoka. Naondoka. Rafiki zangu, wewe umepata kichani? Nikamwambia hamna, hii kazi hapa sitaki, hii miaka iliyo hapa inatosha, sasa natoka na tafuta kazi sehemu nyingine na nitapata kazi. Kweli haikuchukua muda, nikaandika barua pale mbili tatu, nikaenda kwenye interview ili nimekwenda nikapata kazi. Kupata kazi baada ya miezi kama miwili mitatu nikaokoka. Sasa wale pale kazini nilipohamia sasa ni mgeni, hawanijui, hawayajui maisha yangu, hawajui historia yangu. Kwa hiyo walipokuwa wananiona nasoma Biblia, naenda kanisani, narudi, wakajua huyu ndivyo alivyo. Kumbe sikuwa hivyo mimi. Na ninakiri kabisa kwamba kama ningeokokea pale kazini kwangu, isingewezekana kwa herufi kubwa. Isingewezekana kabisa. Maana pale juu tulikuwa tuna vijiwe vya kila aina. Tuna yani Mission Town nini, vitu vingi pale kazini hapo. Wokovu ungeingiaje hapo? Yaani wale rafiki zangu wananiambia, wewe unatuambia nini? Hebu achana na hiyo kitu bwana. Achana na hiyo kitu. Umeanza kupagawa nini? Wengi wanashindwa kuendelea na imani kutokana na upinzani wa namna hiyo ambao wanakutana nao wanapokutana na rafiki zao. Wako ndugu zetu hapa ambao wameokoka, rafiki zangu ambao wameokoka juzi hapa, Wale jamaa zetu ambao wameshuhudia hapa juzi juzi, ambao walikuwa wanakaa kilabuni, wanalala kilabuni, wanakula kilabuni, wanafanya kazi kwenye kilabu cha pombe, wanakunywa pombe, yaani nyumbani ni hapo hapo, kila kitu ni hapo hapo. Alafu leo wameokoka, bado wako kilabuni, wanalala kilabuni, wanakula kilabuni. Hivi kuna wokovu hapo? Alafu rafiki zao wale, hebu onja hii ikoje hii? Mimi siwezi kuonja, mimi nimeokoka. We umeokoka hapa kilabuni hapa? Hebu tuondolee uchuro. Onja hii, hebu testi. Atajikuta na testi tu, maana yuko hapo. Kwa hiyo Mungu anachofanya, anatutenganisha na watu ambao tulikuwa nao hapo mwanzo katika matendo yasiyofaa, ili wasije wakawa kishawishi. Na wewe ukiokoka, jambo la kwanza, hatua ambayo unatakiwa uijue kwa wazi kabisa, usiambatane na rafiki zako wale ambao ulikuwa unakunywa nao pamoja, wala usiende kuwatafuta. Ukienda kuwatafuta, salamu yao ya kwanza, mpe pegi huyu, hatujamwona siku nyingi, huyu ni rafiki yangu sana. Mama lete huyu rafiki yangu siku nyingi amekuja hapa. Hatuendi tena kule, tumesikia? Yaani ukienda salamu unaletewa lile dude, na kukataa sio rahisi. Utageukia huku, utageukia huku, acha tu, mtatubu. Mtatubu. Lete. Pa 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 pa. Mungu nisamehe. Ulishakunywa, ulishaanguka. Kwa hiyo hatupiti kwenye ile mitaa tena, maana ukipita kule vishawishi ni vingi. Mungu Huwa anatutoa kwanza huko kabla. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwangu. Nikatolewa sehemu ile ambayo ilikuwa nimekaa miaka 10. Maisha yangu ya ujana pale yalikuwa ni hatari sana. Ndio nikaja kujua baadaye kwamba kumbe Mungu alishaona ningeokokea pale hamna kitu, hii biashara ingekuwa ni ngumu. Unaweza kuona. Kwa sababu hiyo hiyo sasa tunapokuwa tumeokoka, imani zetu lazima ziwe hai. Hatuwezi kupokea kitu kama alivyopokea kina Nuhu. Hatuwezi kubarikiwa kama alivyobarikiwa Ibrahimu. Mtu huyu alikubali kutoka kwa ndugu zake kama Biblia inavyosema hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hapa mpaka wa 4. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kwa hiyo alitoka Abrahamu akakubali kutoka katikati ya baba zake, katika dini ya wazee wake, dini ya babu zake. Sasa amekutana na Mungu aliye hai, ambaye Mungu huyu aliye hai anataka kuweka ndani yake imani inayoishi, anataka kuweka ndani yake imani iliyo hai. Kwa hiyo anamtenga kwanza na ndugu zake na jamaa zake. Huwezi kuwa na hii imani inayoishi kama hauko tayari kwenda kule Mungu anakokuambia uende, kama alivyoambiwa Ibrahimu. Wengi huwa wanakatalia. So, mi nitoke hapa? Hapana. Hapa Bwana, hey. Yaani hapa hii ni imani ya babu zangu, tangu babu zangu. Hii siwezi kuacha. Yaani niambie mambo mengine, lakini hii hapana. Abrahamu aliacha miungu, aliacha madhabahu, aliacha kila kitu, akakubali kutembea na Mungu anayeishi, Mungu aliye hai. Vivyo hivyo, ikiwa tunataka kumwona Mungu katika maisha yetu, lazima tukubali, lazima tuazimie, lazima tuwe tayari kutembea na Mungu anayeishi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Lazima uwe tayari kutembea na Mungu anayeishi. Na Mungu huyu anayeishi anayo masharti yake. Huyu Mungu anayeishi anayo maagizo yake. Ikiwa hauko tayari kukubaliana na maagizo yake, bado imani yako itakuwa imekufa. Na wengine wanakubali kuja kanisani, wengine wanakubali kuja kanisani, lakini bado wanaendelea kuambatana na miungu yao. Na Mungu hawezi kuweka imani yake inayoishi ndani ya mtu ambaye hajawa tayari kutoka kule alikomwambia atoke, kama alivyokuwa Abraham. Mungu alimbariki Abraham, akabadilisha na jina kutoka Abraham akaitwa Ibrahimu, atakuwa baba wa mataifa mengi, atabarikiwa hivyo. Sarai mkewe akabadilishwa jina, akampa jina la Sara, atakuwa mama wa mataifa mengi. Wengi hatupendi kubadilishwa majina, na yako majina ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu ili tuweze kubarikiwa, ili tuweze kufanikiwa, lakini hatupendi kwa sababu yako mambo ya wazee wetu, yako mambo ya ukoo, yako matambiko na mazindiko. Tumepewa sio mikoba, tumeachiwa sio vitu gani, tumeachiwa miungu kwamba tuhudumu humo, tumepewa na urithi unaotokana na hiyo miungu. Wewe huyu Mungu ukimwamini, Bwana anaweza kufanya mara nyingi zaidi ya mambo ulio nayo yatokayo kwa miungu katika jina la Yesu. Oh, sasa itakuwaje? Unajua mimi baba yangu amesema nataka kuniachia urithi, sasa nikikubali ina maana ule urithi nitaukosa. Ni heri ukose urithi wa baba yako, lakini upate urithi wake Mungu. Ni hasara kuukosa urithi wa Mungu ukaupata urithi wa baba yako. Kwa sababu hiyo Tunatakiwa kuwa watu ambao imani zetu zinaishi. Maana watu waliofanikiwa wa zamani, ukipita katika Biblia, walikuwa ni watu ambao walikuwa na imani zinazoishi, na hakuna namna nyingine wala njia ya mkato ambayo wewe au mimi tunaweza tukaiendea tukazipata hizo baraka nje ya kumsikiliza Mungu anayeishi. Watu walikuwa na imani zinazoishi. Mwanamke yule ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, Biblia inaeleza jinsi ambavyo huyu mama alikwenda kwa waganga akauza vitu vyake vingi kwa ajili ya huduma za waganga wa kienyeji, mpaka akafilisika, hakupata kitu, akahangaika kila mahali, hakupata kitu. Baada ya kuona kila kitu kimeshindwa, akaamua kwenda kwa Yesu. Lakini alipoamua kwenda kwa Yesu, akaamua aende kwa imani kweli kweli inayoishi, si kwa namna ya kubabaisha tena. Unajua wengi tunakuja kwa Yesu kwa kusitasita na kunyatanyata, unaingiza mguu alafu unasikilizia alafu unarudisha, unaangalia kwamba itakuwaje. Namna hiyo huwezi kupokea kitu. Kama umekuja kwa Yesu, njoo mzima mzima, jiachilie mzima mzima, ingia ndani yake mzima mzima, ili huyu Mungu anayeishi aweke imani yake anayoishi ndani yako, aweke neno lililo hai ndani yako, na uweze kuona uzima, uzima tele katika jina la Yesu. Huyu mwanamke alipoamua kwenda kwa Yesu, unajua aliwatangulia na kuwazidi hata wale ambao waliwakuta pale. Maana alikuwa anaumwa namna hiyo, ametabika namna hiyo, amefilisika, vitu vyake ameuza, bado anaumwa. Akasema sasa nimesikia habari za Yesu. Huyu Yesu kama kweli anaponya, sasa mimi leo nitaliona hilo jambo. Sio anasema anaponya, tena anaponya kwa imani ukimwamini. Sasa mimi nimeamua kumwamini. Bila shaka yule mama yeye mwenyewe aliomba, akaomba yeye mwenyewe, akazungumza na Mungu wake, Mungu akaisikia sala yake. Akasema ninakwenda kwa Yesu. Ninachokwenda kufanya pale, ninakwenda tu kuugusa upindo wa vazi lake. Kama kweli Yesu, huyu Yesu ni mwana wa Mungu, ndani yake ni Mungu anayeishi kama aishivyo, mimi leo lazima nipokee uzima kwake katika jina la Yesu. Huyu mwanamke alikuwa na imani ya ajabu sana. Hivyo ndivyo alivyomwendea Yesu namna hiyo, kimya kimya, yeye mwenyewe peke yake, wala kuambia watu wengine. Akapita akapita katikati ya makutano, watu wengi wamemzunguka Yesu, yeye akajipenyeza. Alipomfikia Yesu akashika lile vazi lake kama yeye mwenyewe alivyotoka na maombi yake huko, akaligusa lile vazi. Biblia inasema kwamba pale pale akatambua kwamba amepokea uponyaji, na Yesu pale pale akatambua kwamba kuna nguvu zimemtoka. Akauliza, akasema kuna mtu amenigusa hapa. Anawaambia wanafunzi wake, kuna mtu amenigusa hapa. Wakamwambia, Bwana, makutano yote haya, watu wote hapa wanakugusagusa hapa, alafu anasema kuna mtu. Asema hao wananigusa, lakini yuko mmoja ambaye ana imani inayoishi. Huyu aliponigusa nimesikia muunganiko kati yangu na yeye, na huyu mtu yuko hapa. Ninyi wengine mnanigusagusa, lakini imani zenu zimekufa, sioni lolote. Yuko mtu mwenye imani inayoishi hapa amenigusa. Nasema yuko aliyenigusa hapa. Watu wakashangaa, aliyemgusa Yesu? Yule mwanamke akajitambua kwamba ni mimi ndiye mwenye imani inayoishi niliyemwendea Yesu, nikasema nikiligusa pindo la vazi lake nitapokea uponyaji. Yule mwanamke akaja pale akapiga magoti akaanza kujieleza, oh Bwana, ni mimi. Akamwambia mwanamke, imani yako imekuponya. Haleluya, haleluya. Yule mwanamke akagongomelewa muhuri kwamba imani yake hiyo iliyo hai aliyokuja nayo toka huko alikotoka, wala Yesu hamjui. Akaambiwa umepokea uponyaji. Hebu angalia jinsi ilivyokuwa katika kitabu kile cha Marko sura ile 5. Kitabu cha Marko sura 5 mstari ule wa 25 mpaka wa 34. Marko 5 mstari wa 25 mpaka 34. Marko sura 5 mstari wa 25 mpaka 34. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Matabibu maana ni waganga.
Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, yaani vitu vyake vyote vimeuzwa, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Maana iliyo hai hiyo. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu alikifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, na wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Siku hii ya leo nataka mtu mmoja ambaye atakuwa na imani iliyo hai, ili tutakapofika wakati wa kuomba, mtu huyu nguvu zake Yesu zitashikamana naye, nguvu zake Mungu zitakuwa juu yake pale pale alipo, pale pale alipo. Kwa imani mtu huyu apokee uzima, apokee uponyaji, alafu ainuke pale pale alipo, kwa sababu tayari Bwana amemgusa, Bwana amemponya. Na mtu huyu siku hii leo, mtu huyo mmoja, nasema mtu huyo mmoja siku ya leo atapokea uzima hapa katika jina la Yesu. Amen. Lakini kabla ya maombi, nataka tumwangalie huyu mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete. Huyu Biblia inasema kwamba alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mamaye. Alizaliwa akiwa kiwete, ndio maana yake. Na ndugu zake wakawa wanamleta kwenye mlango wa hekalu, anaombaomba sadaka hapo. Sasa siku moja Petro na Yohana wakawa wanaingia hekaluni. Walipofika mahali pale, yule mtu kama kawaida yake akawaomba sadaka Petro na Yohana. Petro akasimama. Biblia inasema kwamba Petro na Yohana wakasimama, wakamkazia macho yule kiwete. Biblia inasema kwamba yule kiwete alipoona wale wamesimama wanamkazia macho, akatarajia kupokea kitu kutoka kwao. Afu Petro akasema, tutazame sisi, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Akamshika mkono. Biblia inasema kwamba miguu yake ikatiwa nguvu, vifungo vikafunguka, akasimama upesi. Aliposimama upesi, akaanza kurukaruka, akaanza kwenda. Alafu katika kwenda na kwenda hekaluni, watu wakashangaa, watu wakashangaa, wakakusanyika pale watu wengi ambao walikuwa wanamfahamu yule kiwete kwamba ni kiwete tangu kuzaliwa tumboni mwa mamaye. Wakashangaa, kitu gani kimetokea? Haya ni mambo gani? Yule kiwete alikuwa na imani inayoishi. Alikuwa yuko pale akitarajia kupokea kitu. Unajua hapa wako watu ambao wamekuja hapa leo hawatarajii kupokea kitu, hawatarajii, wanamsikiliza tu mhubiri, alafu basi kutoka hapa mhubiri alikuwa anazungumza mambo fulani, labda wakati cha kuongea. Lakini yuko mtu mmoja hapa leo anatarajia kupokea kitu. Nasema utapokea, nasema utapokea, nasema utapokea, kwa sababu ndani yako kuna chembe chembe ya imani inayoishi. Ukilifuatilia neno hili vizuri mwanzo mwisho, oh, hata kama imani yako ilikuwa ni mfu, hata kama imani yako ilikuwa imekufa, kufumba na kufumbua kwa neno hili, imani yako itaishi muda mfupi ujao. Itakuwa ni imani inayoishi, itakuwa ni imani ambayo inatarajia kupokea kitu, na utapokea leo katika jina la Yesu. Tuangalie sasa mambo yaliyotokea pale katika Matendo ya Mitume sura hii ya 3 Alafu tunakwenda kuomba. Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu tutaendelea. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Aliomba apewe nini? Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Sema, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Rudia tena. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Huyu mtu alikwisha kuwa na imani. Yeye anachojua tu ni kwamba kuna kitu atakipata kutoka kwa watu wawili, lakini alikuwa hajui ni nini. Yeye alichoomba ni sadaka. Sasa sikiliza. Unajua Mungu anashughulika na chanzo cha tatizo. Mungu hashughuliki na matawi au na majani. Mungu anashughulika na mizizi. Huyu yuko kanisani mlangoni pale nje, yeye alikuwa anaombaomba sadaka apate hela ya kumsaidia. Lakini watumishi wa Mungu wakaona kwamba huyu mtu hizi sadaka amekuwa akipewa wakati wote zinamsaidia nini? Lakini kinachomfanya akae hapa na kuomba sadaka ni nini? Ni kwa sababu ya miguu yake hii ya uwete. Kwa hiyo huyu mtu ikiwa miguu yake itakuwa mizima, hatakaa tena hapa kuombaomba sadaka. Kwa miguu yake atakwenda kutafuta riziki huko. Unapokuja kwa Mungu, mwambie Mungu ashughulike na chanzo cha matatizo uliyo nayo. Maana wengine wakija hapa, Bwana naomba mtaji, naomba mtaji. Kilichokufanya usiwe na mtaji wewe mwenyewe ni nini? Kuna tatizo ambalo limekufikisha hapo likakufanya usiwe na mtaji. Liko tatizo ambalo limekufikisha hapo ambalo limekufanya uwe hivyo ulivyo. Liko tatizo, kuna chanzo. Mwambie Bwana, mimi ninayo matatizo, mimi sina fedha, wewe unajua chanzo. Ninakusihi shughulika na chanzo kinachonifanya mimi niwe hivi nilivyo. Bwana, ng'oa hiyo mizizi, ng'oa hiyo mashina, ng'oa, tupa nje, nifungue ili nitoke hapa, wala nisiwe kiwete tena wa kuombaomba sadaka, katika jina la Yesu. Lakini wengine wanaombaje? Bwana nipe kibali, naenda kwa baba fulani, dada fulani yule, yaani nikienda Bwana mwekee utisho anipe hela. Atakupa hela hiyo, itaisha, alafu utarudi tena. Mwambie Bwana leo ashughulike na chanzo cha tatizo. Mwambie Bwana leo ashughulike na chanzo cha tatizo. Petro na Yohana wakasema, sina fedha wala dhahabu, lakini hiki nilicho nacho, hii nguvu ya Mungu niliyo nayo ya kushughulika na vyanzo vya matatizo yaliyokufanya uwe kiwete, huo ukiwete unaondoka kwa jina la Yesu. Sitaki nikuone unakaa hapa unaombaomba. Maana Petro alikuwa ni mchungaji na Yohana ni watumishi wa Mungu katika lile hekalu. Wakasema hatufurahii kukuona unakaa hapa unaombaomba sadaka, unaombaomba sadaka. Hiki tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu Kristo. Inuka, inuka, uende, nenda katafuta pesa, nenda ukaishi, nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe. Amen. Na leo iko imani inayoishi hapa, iko imani inayoishi hapa. Leo Bwana atashughulika na vyanzo matatizo yako. Utaondoka, utainuka, uende ukafanikiwe. Nenda kafanya biashara, nenda kafanya kazi, nenda ukabarikiwe. Maana Bwana anashughulika na vyanzo vya matatizo. Yeye hatoi toi sadaka. Yeye anakuinua pale ulipo, anakupandisha uende ukakaketi mahali fulani ambapo wewe nawe utakuwa boss wa kuwasaidia watu wengine chini yako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kuna vyanzo vya matatizo.
Tunataka hivi vyanzo vya matatizo viondoke. Watu wa Mungu tubarikiwe. Watu wa Mungu tufanikiwe. Watu wa Mungu tusiwe lialia, tusiwe omba omba. Watu wa Mungu tusiwe watu wa kudharauliwa na kuchekwa. Lakini kama Bwana alivyosema, hamtakuwa mkia, mtakuwa vichwa. Hamtakuwa chini, mtakuwa juu, katika jina la Yesu aliye hai. Neno hilo ni kweli. Lakini kwa nini hatui vichwa kama Bwana alivyosema? Kwa nini hatui juu kama Bwana alivyosema? Ni kwa sababu ziko imani zilizokufa zinazoambatana na maisha yetu, wala hatutembei na kuishi kwa kumgeukia Mungu, na maisha yetu yakaambatana na toba, kwamba tulitubu dhambi na kuziacha, wala huko hatutaki kurejea tena. Tunaporejea tena kule na kuyaishi yale yale tuliyotubia, imani hiyo ni imani iliyokufa. Lakini leo hiyo imani inakwenda kuhuishwa, hiyo imani inakwenda kufufuliwa. Unajua, imani huwa inafufuliwa tena, imani inaweza ikaongezwa. Ilikuwa imani ndogo, inaweza ikainuliwa ikawa imani kubwa. Yesu wakati mmoja akasema, sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Imani inaweza ikawa kubwa au ikawa ndogo. Leo nataka imani yako iwe kubwa, iwe kubwa, iwe kubwa. Upokee kutoka kwa Bwana, utoke mahali hapa ndani yako ukiwa na uhakika unayo imani inayoishi, na imani inayoishi ni moto ulao. Imani inayoishi ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Imani inayoishi ni kila kitu katika jina la Yesu. Unaamini? Sasa hapa kwa huyu kiwete, unajua mambo yalikuwa yametokea hapa, mstari ule wa 8 katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Tuanze kuhitimisha hapa jinsi ambavyo mtu huyu alipata muujiza wake akaenjoy sana. Tuanze mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8, akaondoka upesi. Akaondoka upesi. Akasimama, akaanza kwenda. Akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu. Hajaambiwa na mtu huyo. Imani yake ndio inafanya kazi. Alipoona vile vifungo kwenye miguu vimefunguka, akasimama upesi. Unajua imani inayoishi achana nayo kabisa. Mtu unaweza kufanya vitu ambavyo hujawahi kufanya. Nimekuwa nikiona hapa kwa mfano. Naambia haya, wewe ambaye umekuja hapa mahali pale ulipo sasa, Bwana uwepo Bwana uko mahali hapa, simama, anza kufanya kile kitu ambacho umeambiwa ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya vile. Watu wanakukodolea macho. Alafu baadaye yeye ndio anageuka kulia, kushoto anaangalia watu wengine. Wakati Mungu anazungumza na wewe. Hili neno Mungu anazungumza na wewe, hazungumzi na mtu aliyeko kushoto kwako kulia kwako. Wewe unayelisikia hili neno, Mungu anazungumza na wewe. Huyu kiwete aliyekuwa na imani inayoishi, wala hakusubiri ambiwe kwamba sifanye mazoezi, wala sifanye nini. Yeye mwenyewe alipoona vimefunga miguu akaruka upesi, akaanza kurukaruka. Hebu angalia maandiko, angalia maandiko, sio mimi, ni maandiko. Akaondoka upesi, mstari ule 8, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Akaanza kutroti namna hii, alikuwa kiwete, akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka hapa mpaka ruka ruka, haya tembea. Mtu anakuangalia, ruka wewe mzima. Imani iliyokufa ni shida. Hata kumhubiri mtu namna hiyo ili apokee muujiza, muujiza huwezi kutokea. Kunakuwa kuna connection. Huyu mtumishi anayo imani anayoishi, huyu mtu anayesikia huko imani imekufa. Unaambia Bwana amekwisha kutenda, hebu simama mara moja hapo mahali, simama, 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 tembea. Wewe tembea, hata kama unalewalewa kama mlevi, ndio inaanza namna hiyo, ndio unatembea, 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 unatembea.
Baadaye unaanza kutembea vizuri, unaanza kutembea vizuri, unaanza kutembea. Hiyo ni imani inayoishi. Lakini sasa si nitaanguka. Imani iliyokufa, mtu anayo hawezi kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Oh, leo uwe na imani inayoishi. Leo uwe na imani inayoishi. Uwe na imani inayoishi leo. Uwe na imani inayoishi leo. Mtumishi akisema kitu jue neno hilo limetoka juu, wewe lifanyie kazi vile vile. Ukiambiwa umepona madonda ya tumbo, njoo hapa mbele unywe soda. Wewe pita, sio wewe, ni neno limetoka juu kwa ajili yako. Pita hapa mbele, pita hapa mbele, pita hapa mbele. Maana hiyo ni imani inayoishi katika jina la Yesu. Hai. Neno limetoka hapo kwamba sasa nenda kafanye kazi, nenda kafanye biashara, nenda kwa imani. Sasa mtu imani inayoishi. Mchungaji, ulisema kazi tayari. Sasa kwani niende wapi? Hupati hiyo kazi, imani yako ishakufa, kalale huko. Anipotezee muda. Wengine tumehubiri hapa neno kama hili hapa, ikishaisha ibada ana tumishi, yaani mimi naomba kuanzia hapa. Wewe neno lote hili unanifuata sana, unanionyesha kwamba ni hapa. Imani iliyokufa, yani wewe zero, hata ugeukie mikono. Lazima utembee na imani ile ile unayomuona iko kwa mtumishi wa Mungu, ile ile unayoiona iko kwa mhubiri. Wewe tembea nayo hiyo, tembea nayo hiyo, jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe kwa jina la Yesu, jiunganishe kwa imani, jiunganishe. Useme kwamba Bwana asante, maana neno hili ni la kwangu na mimi nimeliamini. Hili neno ni la kwangu, umesema na mimi leo ninapokea kwa jina la Yesu. Imekuwa, nimepona, nimepona, nimepona kwa jina la Yesu. Utashangaa, maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo hayaonekani bado. Unaamini wewe kwamba hili limekuwa kwa ajili yangu, unatoka hapa kwa imani, unaondoka, unakwenda. Ukirudi hapa utakuja na stories zingine. Amen. Mahali pale uliposimama juu, simama juu. Kama yuko mtu mmoja ambaye yeye alisema, Bwana umenena nami siku ya leo, neno hili ni la kwangu, ninataka niwe na imani inayoishi, wala nisiendelee kuwa na imani mfu. Yesu, mimi niko hapa, mimi niko hapa. Namtaka mtu huyo mmoja aje hapa. Wewe ambaye umekuja hapa sasa, unahitaji Bwana kuone, nyosha mkono wako mmoja kama namna ya kumwalika Yesu aje mahali pale ulipo. Na tena fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno hili la imani iliyo hai. Ninatamani kuwa na imani iliyo hai, lakini ninajua sio kwa nguvu zangu wala sio kwa uwezo wangu, bali kwa Roho wako. Na Roho wako amenena nami siku hii ya leo. Bwana Yesu, nisamehe maovu yangu, nisamehe mazoea niliyokuwa nayo. Sikujua kwamba imani yangu inaweza kufa na ikahesabika kwamba imekufa, hata kama ninakuja kanisani, hata kama ninakuja maombi, lakini uangaliapo ndani yangu, wewe unaona, wewe unajua kwamba imani yangu imekufa au ipo hai. Mimi mwenyewe nimekuja mbele zako, ninakusihi, weka ndani yangu kuanzia sasa imani iliyo hai, imani inayoishi. Niwe ni mtu mwenye imani inayoishi, imani iliyo hai. Nisamehe maovu yangu na dhambi zangu zote nilizozitenda. Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, nataka kuwa na imani iliyo katika wewe Kristo, Iliyo katika wewe Yesu. Nisaidie. Kwa nguvu zangu siwezi, lakini wewe uliyenileta hapa unaweza. Na sasa ninakualika, nisaidie niwe na imani iliyo hai inayoishi maishani mwangu. Uovu wangu wote uwe mbali nami kuanzia sasa. Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote. Ninakusihi unipe neema ya kuishi maisha ya kukuelekea wewe Mungu uliye hai, kuishi maisha yanayoambatana na toba yangu, na toba yangu. Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie katika jina la Yesu. Amen. Sasa ninakuombea, alafu tutakwenda katika maombi ya hatua ya pili. Bwana wa uweza, Mungu rehema, asante. Maana umesema wewe yeyote akujiaye wewe utamtupa nje kamwe yeyote. Watu hawa Baba wamelisikia neno lako siku ya leo na wamesikia habari ya imani inayoishi, imani iliyo hai, kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi milele na neno lako liko hai, linaishi milele. Na kwa sababu hiyo Baba, watu wako tunahitaji kuwa na imani inayoishi katika maisha yetu. Nami nakusihi kwa jina lako Yesu Kristo, wote ambao Mungu wameomba kwamba imani zao ziweze kuhuishwa, ziweze kuwa hai, ziweze kuwa ni imani zinazoishi. Mungu mwenye nguvu, Bwana wa uweza, tumeona jinsi ambavyo haiwezekani kukupendeza wewe Mungu ikiwa imani zetu zimekufa, lakini ni pale tu ambapo imani zetu zinaishi, wewe Mungu uishie, tutakuona katika maisha yetu, tutakuona katika afya zetu, tutakuona katika kila neno ambalo tunakwenda kuliitia jina lako. Wewe ni Mungu ambaye unaonekana. Asante Baba, kwa sababu ninajua hata sasa na kuendelea ni Mungu ambaye utajidhihirisha na kuonekana katika maisha yangu siku zote, wakati wote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu. Sasa wote kwa pamoja tunakuja mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana, omba, omba, omba. Mwambie Bwana, niko mbele zako, niko mbele zako. Asante Mungu ishie, Mungu ishie, Mungu ishie. Asante kwa neno hili, maana nimeipokea leo. Imani inayoishi, imani inayoishi. Sauti yako, imani inayoishi haiwezi kukuzuia, haiwezi kukuzuia. Leo unapokea uzima, unapokea uzima. Viti vyenu vya enzi tunabomoa, tunang'oa kila pando ambalo mmelipanda kwa watu hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani ninyi mnaonea watu hawa kwamba utatumika?
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.